Leo tumekutana na mtu hapa, shabiki wa Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh.
Wema kabisa.
Bomba kabisa.
We peke yako msitu mzima huko kwenye nyekundu na njano vipi?
Najua huu ni mchezo. Huu ni mchezo, sio ugomvi. Mpira ni burudani. Kila mtu anapenda mpira. Kwa mimi kama mimi, sio kwamba kwa sababu ni shabiki wa Yanga nichukie Simba. Hapana. Huu ni mchezo kama mchezo mwingine ambapo naweza kaona labda shabiki wa Simba anaweza kaja kushabikia kuangalia mechi ya Yanga. Umeona ndivyo nilivyofanya hata mimi.
Ulikaa sehemu gani leo?
Nikaa upande wangu kama kawaida.
Hawajakutimua?
Hamna kawaida.
Hapana, kutakuwa kuna hela umewapa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kabisa.
Unajua ukiona mtu anafukuzwa kuna chanzo. Na siku zote hata kwenye ngumi ukiona watu wanapigana, unajua kuna sababu. Kuna mtu anaweza labda akaanza kutukana, lakini ukimwambia bana samahani nimekosea, lakini atafanyaje? Atakuelewa. Endapo mtu utatukana naye afu na wewe utakajibiana naye, hiyo ndo tatizo.
Kiwango umekiona lakini.
Kiwango cha mpira nimekiona.
Wachezaji wapi umewaona?
Wachezaji wapya nimewaona. Bana samahani simu. Hey. Bana hey. Nimepata taarifa bana kwamba huko hao waliocheza nao hawa ni wauza mkaa. Wauza mkaa kumbe wamecheza nao.
Sasa subiri kwanza. Kiwango cha timu yako uliiona?
Kiwango cha timu yangu nimekiona.
Na leo umekiona.
Kiwango cha mpira nimekiona.
Tarehe 13 tutaraji nini?
Tarehe 13 kama kawaida. Mzee wa kueshetua si upo?
Mbona kama hujiamini?
Sijiamini mimi. Na Aziz Ki, na Morrison, na Bangala, na Aucho, nina Lomalisa. We, niogope nini?
Tuna wachezaji pale watano ambao tuna wachezaji watano ambao Simba.
Niogope nini?
Tuna wachezaji watano ambao
Mchezaji gani wa Simba ambaye leo umemuona na unasema tarehe 13 atawasumbua?
hayupo.
Wakunisumbua si yule tulomzoea.
Yupi?
Peke yake.
Yule nilomzoea kwamba nani Sako, na Sako yupo wa kumkaba.
Kwa hiyo wapi hakuna hata mmoja?
Na Shomala na kazi yake pale.
Kwa wale wapi hakuna hata mmoja?
Labda nirudi kwako wewe. Wewe umemwona nani?
Mimi sikuangalia mpira ndo nimefika.
Ukuangalia? Basi mimi sijamuona, nimemwona yule yule tu Sako.
Kwa hiyo Sako ndo atakao.
Sijamuona mwingine.
Yaani kiufupi pale hakuna. Nani sisi atatuzuia pale baba? Simba cheza mpira nyuma, sasa anacheza mpira kama ule nyuma. Tuna jamaa mmoja pale tumemtoa Uingereza na pasi yake moja, akipiga pasi yake moja hapa na Kariakoo. Sasa sisi tunapenyezwa watu baba.
Nani huyo Uingereza?
Nani yule baba? Mimi nimezoea kumuita babu bwana. Nani to nani yule? Anaitwa jina kidogo nimemsahau. Ile kutoka Uingereza yule nani? Sisi ndio tumeongoza mapato, waulize umeona bei gani? Sisi ndio tumeongoza mapato. Kwa sisi mabosi kulipia hapa mpira 10,000 jambo la kawaida tu. 10,000. 10,000.
Hivyo timu hii kama ilivyo, watu waipe muda. Naamini kabisa mwaka huu tutapiga pasi nyingi sana na watu wafurahie, wafurahie. Shughuli yetu imeenda vizuri, na mimi naamini kabisa mwaka huu ni mwaka wa makombe, tunarudisha makombe yetu yote yaliyopotea. Na mara nyingi mimi nasema nyota njema huanzia asubuhi. Leo uwanja tumejaza, umejaa, umetapika.
Tofauti na kujaza uwanja, kuna kingine kipi ambacho umekiona cha tofauti na Simba Day iliyopita?
Kila mwaka Simba analeta vitu vipya. Umeona pale ile scout wamefanya vitu vipya, eh? Wasanii wamefanya vitu vipya. Kwa hivyo kila mwaka wao ni watu wa kuiga. Kwa hivyo endelee kuiga, kuiga sio mbaya.
Performance ya wachezaji wapya unaionaje, tukianzia na Nelson Okwa, lakini pia Dijan pia umemuona pia Vincent Akpan. Unaizungumziaje performance yao kiujumla?
Kuna baadhi ya wachezaji wamepewa muda mfupi mno. Mimi naamini kabisa watu wawape muda, watafurahi. Wachezaji wote ni wazuri. Hamna shaka juu ya hilo.
Ulionekana kumfurahia zaidi Okwa, kuna nini zaidi au ni zile pasi zake za madoido?
Watu wameona kuna vitu adimu viko vingi kwake. Umeona akichukua mpira yeye anakuwa mfupi zaidi. Anaweza katisha kama anataka kutoa vile, kumbe anaondoka. Kwa hivyo ni mtu hatari sana. Nipe nikupe ndo zake.
Muda mwingi mlikuwa mnaonekana hampendezwi na kiwango cha Sadio Kanouté leo hii. Shida unadhani iko wapi?
Kuna vitu kidogo vimemsumbua juu ya familia, kwa hivyo amelazimishwa tu kucheza, lakini hakuwa kwenye mood ya kucheza mpira leo. Kuna vitu fulani vimetokea kwenye familia huko kwao.
Kwa hiyo tarehe 13 tutegemee kuona nini?
Tarehe 13 ni kicheko tu. Ni kicheko. Mimi nakwambia asubuhi mapema ni
Watu wana kikosi cha bilioni 2.
Wao wamezoea kuongea, lakini sisi ni vitendo. Watulie, wataona shughuli itakayofanyika mwaka huu. Simba iko vizuri, iko imara, watu watarajia kicheko.
Kwa hiyo tutaraji kuyaona makombe matatu yakirejea Msimbazi.
Yote yanarudi mapema mno. Wewe tulia, ndugu mwandishi, utakumbuka nitakalozungumza hilo.
Shukrani sana.